Brother, je, unajua kuwa kati ya vitu vinavyomkera mke wako ama mpenzi wako ni vitu vinavyohusisha tendo takatifu la ndoa? Kushindwa kurudia tendo zaidi ya mara moja, uume kusimama kwa uregevu au kushindwa kusimama kabisa, kuwahi kufika kileleni, kuchoka sana baada ya tendo la ndoa na hata kukinai, kuhisi maumivu wakati wa tendo la ndoa au baada ya tendo la ndoa, kuchelewa sana kufika kileleni au kushindwa kabisa kufika kileleni, maumbile ya uume kusinyaa na kuwa madogo zaidi. Je, changamoto hizi zinakusumbua na huenda umetumia dawa mbalimbali bila kupata matokeo? Acha nikutoe wasiwasi. Wakati huu ni wakati wa kupona kwako. Tumekuandalia dawa ambazo zitaenda kukusaidia kuponya tatizo la upungufu wa nguvu za kiume na kukufanya uimarike zaidi na kurudisha heshima ya ndoa yako ama mahusiano yako. Je, ungependa kujua sababu zinazopelekea tatizo la upungufu wa nguvu za kiume? Sababu hizo ni pamoja na hizi: uzito kupita kiasi, ulaji holela wa vyakula vyenye mafuta na sukari nyingi, uvutaji wa sigara na unywaji wa pombe, kuwa na mawazo na wasiwasi wakati wa kuliendea tendo, kuwa na matatizo ya kibofu cha mkojo, kuwa na tatizo la tezi dume, tabia ya kufanya masturbation au kibongo tunasema kupiga punyeto, kuwa na tatizo la vidonda vya tumbo, tatizo la bawasili, kisukari, presha, umri mkubwa, matumizi makubwa ya dawa zenye kemikali, magonjwa ya kansa na magonjwa ya moyo. Je, uko tayari mahusiano yako yavunjike kwa sababu ya changamoto upungufu wa nguvu za kiume? Ikiwa unahitaji kupata tiba, tafadhali weka oda yako sasa. Piga simu namba iliyopo katika video hii kuweza kupata huduma. Popote ulipo, huduma yangu itakufikia. Mwanaume rijali huheshimika zaidi katika ndoa yake ama mahusiano yake.